Na makutano yenu ya dini. Haleluya. Nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Nasema dini ni mipango ya wanadamu, kwa sababu watu wanajiwekea taratibu zao ni kwa jinsi gani watafanya au wataabudu. Wana taratibu zao mbalimbali. Ndio maana kuna dini zingine wamejipangia kwamba sisi tutaabudu, lakini huku tunakunywa pombe. Wengine katika dini zao wamejipangia ya kwamba sisi tutakuwa tunasali, lakini tunaoa wake wengi. Na wengine wamejipangia kwamba sisi tutakuwa tunasali, lakini na matambiko yetu tutaendelea nayo. Ndiposa nakwambia dini ni mipango ya wanadamu na wala sio mpango wa Mungu. Ndio maana katika dini zao wamejiwekea taratibu zao, na unapofuatilia zile taratibu unaona ziko nje na mpango wa Mungu, kwamba tutakuwa tunasali lakini na pombe tutakuwa tunakunywa, tutakuwa tunasali lakini zile dini za asili za matambiko tutaendelea kutambika. Na ndio maana hata wazungu walipoleta dini waliwaambia watu mwe mnasali, lakini dini zenu za asili za matambiko msiziache. Hiyo ni mipango ya wanadamu, sio mpango wa Mungu. Na wengine wanasema tutakuwa tunasali kwenye dini zetu, lakini tunaoa wake wengi. Wamejipangia ni taratibu zao kwenye dini zao, lakini wokovu ni kitu kingine. Unapofika kwenye kitu kinachoitwa wokovu, hicho ni kitu kingine. Unajua dini, mtu anaweza akageuza hata jiwe akalifanya ni Mungu wake. Dini ni imani. Mtu anaweza akageuza hata msitu fulani akaufanya msitu huo ni Mungu wake. Kwa dini ni mipango ya watu, wala sio mpango wa Mungu. Ndio maana Mungu anasema nachukizwa na makutano yenu ya dini. Kwa nini? Kwa sababu watu wanakusanyika kwa kivuli ni kana kwamba wanamwabudu Mungu aliye hai, lakini kinachofanyika kwa watu wa makutano hayo si kitu kinachompendeza Mungu. Wanakutanika asubuhi kama ya leo, ya Jumapili kama hii, au kwenye dini yeyote, hata kama sio ya Jumapili, wanakutanika kwenye ibada, lakini jioni unakuta hao hao wamekutanika kilabuni. Asubuhi walikuwa wamekusanyika kwenye jengo la ibada, lakini jioni wamekutanika kwenye dini. Kwa nini? Kwa sababu dini yao inaruhusu vitu kama hivyo. Na kwa nini inaruhusu pombe? Ni kwa sababu dini ni mipango ya wanadamu, wala sio mpango wa Mungu. Inapofika kitu kinachoitwa wokovu, wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu aliyepotea katika dhambi. Narudia hizo pointi, lengo usielewe vizuri ya kwamba dini ni mipango ya wanadamu, na ndiyo maana katika kuabudu kwao wamejipangia mambo fulani, lakini pombe tunakunywa. Ukirudi kwenye Biblia, Biblia inakataza pombe. Wanasema tutakuwa tunaabudu lakini tunaoa wake wengi. Wamejipangia, ni taratibu kwenye dini zao. Lakini ukirudi kwenye neno la Mungu, Biblia inazungumza juu ya mume mmoja na mke mmoja. Wanasema tutakuwa tunaabudu lakini na matambiko hatuachi. Matambiko ni miungu. Biblia inasema hata katika zile amri 10, Biblia inasema usiwe na miungu mingine. Yaani kama umechagua kuniabudu mimi na kunitumikia, maanake Mungu ndiye anasema usiwe na miungu mingine. Lakini kwa sababu dini ni mipango ya watu, wanajipangia taratibu zilizo kinyume na Mungu, kwa sababu wamejipangia kwamba tutakuwa tunaabudu lakini huku tunatambika. Ndiyo maana utawakuta hawa wanadamu, utawakuta kwenye makusanyiko ya dini, lakini kesho utawakuta hawa hao kwenye makusanyiko ya matambiko. Wokovu ni kitu kingine kabisa. Wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu aliyepotea katika dhambi. Luka sura ya 19. Haya ni maandiko ya kuweka vizuri utofauti wa vitu hivyo viwili. Injili ya Luka sura ya 19 na ule mstari wa 9 na wa 10. Injili ya Luka sura ya 19 na ule mstari wa 9 na wa 10.
Injili ya Luka sura ya 19 na ule mstari wa 9 na wa 10. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
Ndiyo, huu ni wakati ambao Yesu yupo katika safari ya Injili. Zakayo alikuwa ni mtu mfupi, akawa anatamani kumwona Yesu ni mtu wa namna gani. Katikati ya makusanyiko mengi ya watu, alipoona anashindwa kumwona, alitangulia mbele katika njia aliyojua Yesu atapita. Alipofika kule mbele, akapanda juu ya mkuyu, juu ya mti, ili Yesu atakapokuwa anapita pale chini amuone vizuri. Na Yesu kwa kuwa alikuwa ni Mungu, alijua shauku ya Zakayo ya kwamba nia yake ni kumwona nani? Yesu. Wakati anapita pale, Yesu akainua macho akamwambia Zakayo, shuka mtini, leo nashinda nyumbani mwako. Na Zakayo hakuwa mtu mdogo. Biblia inasema alikuwa ni mtu tajiri na alikuwa mtoza ushuru. Leo tungeita mkuu wa TRA Tanzania. Ndivyo alivyokuwa Zakayo. Lakini kwa jinsi ambavyo alikuwa na hamu na shauku ya kumwona Yesu, pamoja na ubosi wake na ukubwa wake, lakini alipanda juu ya mkuyu, na Yesu akajua kwamba nia na lengo la Zakayo ni kuniona mimi, ili ajue mimi ni nani. Kwa akamwambia shuka kwenye mti. Yesu alipoenda nyumbani kwa Zakayo, Zakayo alipomwona Yesu akamwamini, na baada ya kumwamini akaanza kusema, kama kuna mtu nilimdhulumu nitamrudishia mara 4. Yesu akasema, Wokovu umeingia nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Abrahamu. Anasema kwa maana mwana wa Adamu, yani Yesu, alikuja kutafuta na kuokoa kilichofanya nini? Kilichopotea. Hivyo ndio vitu weze kuelewa. Anasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa akamtafuta na Zakayo akaokoka. Haleluya! Kwa hiyo wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu aliyepotea katika dhambi. Yesu anasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Manake wanadamu tumepotea katika dhambi, ndiposa Yesu akaja, lengo atutafute. Manake kama dini zingekuwa na msaada, Yesu asingelikuja, kwa sababu Yesu anapokuja duniani si kwamba dini hazikuwepo, dini zilikuwepo. Kama dini ingekuwa ni mpango wa Mungu, kama dini zingekuwa zimeleta ukamilifu kwa mwanadamu, kama dini zingekuwa zimeonyesha njia sahihi ya mwanadamu kumwona Mungu, basi Yesu asingelikuja, kwa sababu kabla Yesu hajaja dini zilikuwepo, lakini Yesu aliona dini zipo lakini hazina msaada. Glory to God. Hallelujah. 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 Kwa hiyo Yesu akaja, yeye mwenyewe anasema, anaposema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, hapa anajitaja yeye mwenyewe, yaani mwana wa Adamu, Yesu mwenyewe alikuja kutafuta. Kwa hiyo wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu aliyepotea katika dhambi. Haleluya. Mpaka leo Yesu anawatafuta. Mimi nimetafutwa nikaokoka, na wewe umetafutwa ukaokoka. Na kama kwenye ibada hii umekuja hujaokoka, Yesu anakutaka uokoke, kwa sababu wokovu ndio mpango wa Mungu, sio dini. Ndio maana dini tulikuwa nazo, haleluya, zilikuwepo hata kabla Yesu kuja. Na watu wa dini, kumbuka, waliomuua Yesu sio wapagani. Waliomuua Yesu ni watu wa dini. Ndio ujue dini sio mpango wa Mungu, ni mipango ya